BABA Mtakatifu Fransisko amewatangaza watakatifu wapya 14 mashuhuda wa imani Katoliki wakati wa ibada ya misa takatifu katika uwanja Mtakatifu Petro ambao ulijaa makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume na waamini watu wa Mungu kutoka ulimwenguni kote kushuhudia tukio hilo. Waliotangazwa ni Padri Giuseppe Allamano, misionari wa Consolata, Sister Elena Guerra, Sister Maria Leone Paradis na mashahidi 11 wa Damasco. Baba Mtakatifu Fransisko akianza mahubiri yake baada ya Injili alisema, kwa Yakobo na Yohana Yesu anawauliza, mnataka niwafanyie nini? Na kwa haraka baadaye anawauliza, mnaweza kunywa kikombe ninachonywea au kubatizwa katika ubatizo niliobatizwa? Yesu anauliza swali kwa namna hiyo anatusaidia kufanya mang'amuzi, kwa sababu maswali yanatufanya tugundue kile ambacho kimo ndani mwetu. Tunamulika kile tunachobeba ndani mwetu na kwa mara nyingi hatujui. Baba Mtakatifu ameongeza kusema, tuache nasi tuhojiwe na neno la Bwana, tufikirie kwamba anatuuliza sisi kila mmoja, unataka nikufanyie wewe? Na la pili, je, mnaweza kunywa katika kikombe sawa na changu? Kwa njia ya maswali haya, Yesu anatufanya kuibua uhusiano wa matarajio ambayo mitume wanayo kuelekea yeye na mwanga wa vivuli kwa kawaida ya kila uhusiano. Wao walieleza shauku ya kukaa karibu na yeye, lakini kwa kuchukua nafasi tu ya sifa ya kujivika nafasi muhimu ili kukaa katika utukufu wake kuume na kushoto kwake. Kwa vyote vile wanafikiri Yesu kama Masiha wa ushindi na utukufu, na kutoka kwake wanasubiri aweze kushirikisha utukufu wake nao. Wanaona katika Yesu Masiha, lakini wanamfikiria kwa mantiki ya nguvu. Yesu asimami juu ya maneno ya mitume, lakini anateremka kwa kina, anasikiliza na kusoma mioyoni. Na katika mazungumzo kwa njia ya maswali anatafuta kufanya ibuke shauku ambayo nyuma yake kuna maombi yake. Kwanza kabisa anawauliza, ninyi mnataka niwafanyie nini? Na swali hili anaibua mawazo ya mioyo yao, anaweka katika nuru ya matarajio yaliyojificha na ndoto za utukufu ambazo wafuasi wanakuza kwa siri. Ni kama vile Yesu anataka kusema, mnataka niwafanyie nini? Na hivyo anawaambia kwa kile wanachotamani kweli, Masiha wa nguvu na mshindi ambaye awapatie nafasi ya heshima. Na mara nyingi katika kanisa wazo hili linajitokeza, heshima na madaraka. Baadaye kwa swali la pili, Yesu anakataa picha hiyo ya Masiha. Mtindo huu unasaidia kubadili mtazamo, yaani kuongoka. Mnaweza kunywa katika kikombe ninyweapo au kupokea ubatizo ni batizwao? Kwa namna hii yeye anaonyesha wao kuwa sio maswali ambayo wanafikiri, ni Mungu wa upendo ambaye anainama ili kumfikia aliye chini, anayekuwa dhaifu ili kumuinua aliye mdhaifu, anayetenda kwa ajili ya amani na sio kwa ajili ya vita, na ambaye alikuja kwa ajili ya kuhudumia na sio kwa ajili ya kuhudumiwa. Kikombe ambacho Bwana atakunywa ni sadaka maisha yake yaliyotolewa kwetu kwa ajili ya upendo hadi kifo na kifo cha msalaba. Kwa hiyo kuume kwake na kushoto kwake kutakuwepo majambazi wawili katika msalaba na sio waliotulia katika nafasi ya madaraka. Majambazi wawili waliowambwa na misumari na Kristo katika uchungu na sio kukaa katika utukufu. Baba Mtakatifu Fransisko amesema, mfalme aliyesulubiwa, mwenye haki aliyehukumiwa, anajifanya mtumwa wa wote. Yeye kweli ni mwana wa Mungu. Anashinda na si anayetawala, lakini anatumikia kwa ajili ya upendo. Papa ameomba kurudia, anashinda na si mtawala, lakini anayehudumia kwa upendo. Papa ameongeza, tumekumbushwa hata katika barua kwa Waebrania, hatuna kuhani mkuu asiyeweza kushiriki katika udhaifu wake. Yeye mwenyewe alijaribiwa katika mambo yote katika sisi. Kwa njia hiyo Yesu anaweza kusaidia wafuasi kuongoka, kubadili mtazamo. Ninyi mnajua kwamba wale wanaohesabiwa kuwa watawala wa mataifa wanaotawala na viongozi wao wanawaonea. Lakini sivyo hivyo miongoni mwenu, anayemfuata Mungu ambaye anajifanya mtumishi ili kuwafikia wote kwa upendo wake, anayemtafuta Kristo, ikiwa anataka kuwa mkubwa lazima ahudumie kwa kujifunza kutoka kwake. Baba Mtakatifu Fransisko akiendelea amesema, Yesu anaibua mawazo, shauku na mielekeo ya mioyo yetu kwa mara nyingine tena, matarajio utukufu, mamlaka na nguvu. Katika hili tunapaswa kutamani si katika mamlaka bali huduma. Huduma ni mtindo wa maisha ya Kikristo. Hautazami orodha ya mambo ya kufanya kana kwamba mara baada ya kufanana naye tunaweza kufikiri tumeweza hatua yetu. Anayehudumia kwa upendo asemi sasa anapaswa afanye mwingine. Hili ni wazo la mwajiriwa na sio la ushuhuda. Huduma inazaliwa kwa upendo na upendo hauna kikomo, haufanyi mahesabu, unajituma na kujitoa. Haiishi tu katika kuzalisha ila kuleta matokeo. Si utendaji wa hapa na pale, bali ni jambo linapotoka moyoni, unaofanywa upya kwa upendo na upendo.
Baba Mtakatifu akigeukia watakatifu wapya amesema, katika nuru hiyo tunaweza kuwatambua wafuasi wa Injili ambao leo hii wamekuwa watakatifu. Katika safari ya historia inayoumiza binadamu, wao walikuwa watumishi waaminifu, wanaume na wanawake ambao walihudumia katika ushahidi na katika furaha, kama ndugu Ruiz Lopez na wenzake. Ni mapadri na waliowekwa wakfu hai na shauku ya kimisionari kama vile Padri Giuseppe Allamano, Sister Paradis Marie Leone na Sister Elena Guerra. Watakatifu hao wapya waliishi mtindo wa Yesu, yaani wa huduma, imani na utume ambao waliupeleka mbele. Hawakuzuiwa na tamaa za kidunia na upendeleo wa madaraka, bali kinyume chake walijifanya watumishi wa ndugu, wabunifu katika kufanya mema, kuwa na msimamo katika matatizo na wakarimu hadi mwisho. Tuombe kwa imani kwa maombezi yao, ili hata sisi tunaweza kufuata Kristo, kumfuata katika huduma na kuwa mashuhuda wa tumaini katika ulimwengu. Hii ni Catholic Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.